Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kirusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Na kwa vile bado tuko kwenye msimu wa sikukuu ya wapendanao, nimetaka niwape zawadi akina mama na akina baba kwenye ndoa, kwenye hii zawadi ya ndoa, kwa sababu mnatumia chumvi, mnatumia maji, lakini hamwezi kutumia chumvi wala maji kwa kuleta faida ya kutuliza mapenzi yenu au kuleta faida ya kutulia kwenye mapenzi yenu. Sasa leo hii nataka niwape darasa. Nianze kabisa kwenye chumvi, hasa nyinyi akina mama. Kama hamfahamu, chumvi ndio kitu kinacholeta usikilizano au masikilizano, kwamba watu labda wamekutana msibani au watu wamekutana kwenye sherehe, basi ujue chumvi ndio msikilizwa, kwamba chakula chochote kipikwe pale kiwe na ubora wa aina mbalimbali, kipikwe na wapishi wakubwa, lakini kikikosa chumvi basi itakuwa ni issue nyingine. Yani watu hawatokila kile chakula, atagusa mdomoni atasema ah, chumvi hamna. Yani manake chakula kimeshakataliwa hapo mpaka kitafutiwe chumvi. Na kama ni chakula ambacho hakiwezi kuvurugwa chumvi chote kwa wakati huo, basi kitakuwa mtihani. Yani mwingine atakula amekisusa. Ni sawa sawa kama vile labda umeanza mapenzi na mwenzio, lakini muda mchache baadaye yule mtu amefanya nini? Amekukataa, amekukasirikia. Sasa itumie chumvi vizuri kuiomba kama ninavyokuelekeza leo. Tumia chumvi kama mwanamke unaona kabisa una matatizo kwenye mapenzi yako, kwenye ndoa yako, na mume wako, hakuna masikilizano, hata kama ni watu ambao unakaa nao nyumbani, watoto zako, ndugu zako, hakuna masikilizano, wazazi wako, basi itumie chumvi kwa kuiomba. Ishike chumvi wakati unaweka kwenye mboga na unasema kwamba wewe msikilizwa. Kama wewe ni msikilizwa, naomba mimi unipe nguvu ya kusikilizwa na hapa ndani tuweze kusikilizana, labda mimi na fulani, pengine mume wako unamtaja jina au na watoto zako watu gani unawataja majina wote, kusema mimi na fulani nataka tusikilizane, na tusikilizane kupitia wewe chumvi, kuanzia tunapokula hiki chakula, kama vile midomo inavyocheza kwa kutafuna kwa furaha, chakula kitamu kinashuka tumboni, basi nataka pia hata yale tutakayekaa tuyaongee tukiwa tunasikilizana, na tukiyaongea yawe yameingia, yani kwamba yasiyo ya kuongea na kupita, yani imeingilia sikio hili imetoka sikio hili, liki tunalolisema lisikike na tusikilizane. Kuona kuomba mkubwa wa jiko na kuomba mchumvi na kuomba msikilizwa, ukanisaidie niweze kusikilizwa, au tusikilizane mimi na fulani tuna matatizo, nataka tatizo hili hili liondoke. Unaomba alafu ndo unachukua ile chumvi kuitia kwenye mboga. Hiyo itakuwa ni dawa kubwa sana, na ni dawa za kimila na desturi ambazo wazee wetu wametumia sana kutuliza ndoa zao, kuleta masikilizano. Leo hii imebaki kusema tu mbona wazee wa zamani walikaa siku nyingi, mbona ndoa za zamani zilikuwa zinadumu? Kwa sababu zamani walikuwa wanajali mila na desturi, watu wamelelewa kwa wazazi wao wakijifunza mpaka anaenda kuolewa au kuoa akiwa amejifunza kwenye unyago au kwenye jando, amepata siri mbalimbali za wazee na akaweza kuitumia elimu ya kujua kwamba chumvi sio kitu cha kukidharau. Hata wewe kijana ambao unahangaika kutafuta kazi hupati, umemaliza elimu yako, si labda chuo si wapi, unatafuta kazi hupati, hebu itumie chumvi ikupe maajabu. Chukua chumvi, andika jina labda mtu ambaye unataka kwenda kumuona, alafu ikanyage kwenye mguu ile chumvi kwa kutaka kwenda kuomba kazi, kwamba fulani naomba akanisikilize. Mimi nakwenda leo kwa fulani bin fulani, nataka anisikilize, labda naenda kumkopa, labda naenda kumuomba kitu fulani, naenda kuomba niajiri, chochote kile ambacho naenda kuomba, naomba nisikilize, wewe msikilizwa, uniongoze nikasikilizwe. Basi ukiomba hivyo kutumia chumvi, tena kama kuomba kazi, ongezea na kapilipili, kile pilipili kichaa kile kitakusaidia vizuri, na vipo vitu vingine ambavyo hatuwezi kuvitaja hapa, lakini hiyo kwanza nimekupa itakwenda kukusaidia na uweze kupata kitu ambacho unahitaji au ukasikilizwa shida yako. Pengine unataka kwenda kumwomba msamaha bosi, umeona amekasirika, alishataka kukupunguza, kukufukuza kazi, tumia hiyo chumvi utasikilizwa. Pengine mume wako ameshakasirika sana na unamuona yuko hatarini ndoa yenu kuvunjika, unataka ulete masikilizano ili muweze kuweka kutengeneza siku nini ukurasa mpya, basi tumie chumvi kufanya kwa msikilizwa na utasikilizwa, na hilo jambo litawezekana, litakaa vizuri kabisa. Na kingine nihamie kwenye maji. Wazee wetu waliyatumia maji kutuliza ndoa zao vizuri sana. Kumbuka kwamba maji yanazima moto. Maji yanaondoa uchafu kwenye mwili au kwenye chombo au kwenye chochote kile ambacho unaweza kutumia, maji yanazima. Lakini pia kuna kauli, maji yakishamwagika yamemwagika. Ina maana hayo unaweza kuyatumia kama maombi, nimekupa mifano. Kwa hiyo unaweza kuchukua maji, kwa mfano kama ndoa yenu haina tatizo, lakini wewe mtoto wa kike umemaliza kufanya tendo la ndoa na mume wako, unapokwenda kumwandalia maji ya kuoga, anza kusema na yale maji kwamba wewe maji unaenda kuondoa uchafu katika mwili wetu, lakini Unaenda kumpoza mume wangu kwa sababu moyo wake ulienda spidi mno, damu yake ilikimbia sana kwa sababu ya kitu fulani tulichotoka kufanya, lakini nachokiomba sasa mwili wake unapopoa ukapoe na akawe vizuri, tukutane, tusitokee malumbano yoyote mpaka tunapokutana tena kimwili, tena mwili wake ndo upate tena moto, lakini usitokee mwili wake kupata moto kwa ajili ya ugomvi, kwa ajili ya makwaruzano. Na kama kuna jambo baya tayari linawasumbua unalitaja, na jambo fulani pia nataka liondoke, anavyoosha mwili wake na hicho kitu nacho pia kiondoke. Kama maji haya atakayeyaoga yanavyotiririka na kudondoka yanaweza kurejea tena kwenye mwili wake, basi hili jambo kweli lirejee, lakini kama hayawezi kurejea na jambo hili liondoke. Omba kwa kikamilifu, hayo maji yatakufanyia maajabu. Lakini pia anapokuomba, anapokuambia labda mume wako anataka maji ya kunywa, chukua maji ya kunywa mpatie, lakini wakati huo kabla hujampatia umeyaomba yale maji kwamba maji unaenda kupoza moyo, moyo mume wangu umepata moto mkubwa, lakini mume wangu amekasirika na nimemkosea 1 2 3, nataka kupoza moyo wake na kutulia na hili hasira hizi azisahau. Unaomba yale maji unavyoweza, ukitoka pale mpatie yale maji unatumia. Lakini wakumbushe hapo katika maombi haya ni maombi ya mila na desturi zetu. Kama ni maombi ya mila na desturi zetu, unapotaka kwenda kuyapeleka kwenye mifano yako ya mifumo yako ya kidini ambayo uko nayo, utakuta na kitu tofauti. Kwa hiyo omba kwa kutusema kwamba wazee, wahenga, mababu na mabibi, nyinyi mlitumia maji kumaliza matatizo, naombeni na mimi nguvu zenu nimalize matatizo niliyokuwa nayo kupitia maji au chumvi. Omba katika mtindo huo, ndio itakuwa kitu kizuri sana, jambo lako likawe vizuri. Lakini pia unaweza kuyatumia hayo maji kuombea hata familia ambayo inagombana gombana na nini, ukaombea maji alafu ukayaweka sehemu, kama watu wote wanakunywa, basi na yatakufanyia maajabu. Na kingine ambacho kimepotea siku hizi, nilikuwa nataka kukiongezea mtungi. Mtungi wa maji au chungu, sijui mimi nimezoea kusema mtungi, kwamba wale ambao wanaelewa, msioelewa wanaweza mkatafuta watu wanaelewa wakawaambia mtungi ni nini. Ni chombo kizuri katika kuandalia maji ndani ya nyumba, ambayo ukiomba, kama kuna kauli ambazo wamesema kwamba tulia kama maji mtungini, mnazisikia sana hizo kauli. Siri ya mtungi ajuaye kata, mnasikia sana hayo maneno. Sasa mtungi una maana kubwa, na kwa umeweka maji yako pale yametulia, na unaweza kwenda kuomba kwenye mtungi kwamba nyumba yangu ina matatizo, ndoa yangu ina matatizo, mapenzi yangu yana matatizo, au watoto wangu hawaelewani, naomba maji ya mtungini yakae yatulie, kama mlivyotulia nyinyi basi matatizo haya naye yaondoke. Namtaka fulani bini fulani, anakuja hapa, anakuja na hasira, anakuja tunagombana, naomba mumtulize baada ya kunywa maji haya. Basi utakavyokuwa unaomba na yale maji yatakusikia, na hasa ukiomba vizuri yakikusikia atakufanyia maajabu mazuri ambayo yatakuwa unaondoa yale yaliyokusumbua, kuliko kama vile ambavyo unakuta wanatumia pesa nyingi kwenda kwa waganga mbalimbali, mnakwenda kwenye kuombewa sehemu mbalimbali. Wakristo wanaenda kuombewa na Waislamu, Waislamu wanaenda kuombewa na Wakristo kwenye hali za kiimani. Manake hadi mtu inafikia hatua hiyo ni kwamba matatizo yamemzidi, na utakuta ameshaenda kwa waganga sana, ametoa pesa nyingi, lakini mafanikio hakuna. Kwa hiyo kitendo hicho kinamfanya kwamba yeye kiwe tatizo sana kwake, na anatamani kuona tatizo linaondoka. Kwa hiyo katika hali kama hiyo inabidi kokote yeye aende ili tatizo lipate kuondoka. Leo nimekupa siri ya kutumia maji au chumvi ili kuondoa matatizo, kutumia mtungi ili kuondoa matatizo. Na niseme pia kuna mambo mengi ambayo hatuwezi kuyaeleza mengine. Kwa yule ambaye ana tatizo kubwa zaidi anaweza kunicheki kwenye namba yangu ya 0765559042 kwa kutumia WhatsApp. Ukicheki hiyo namba basi naweza nikakusikiliza, na kama jambo lako kubwa nitaangalia, kama la kukushauri nitakushauri ili uweze kuliondoa tatizo kutokana na yale ambayo hatuwezi kuyasema live kama hapa tunavyoongea. Na pia kama tatizo lako kubwa ambalo inabidi unione nikusaidie, tutakufanya hivyo kukusaidia ili uweze kuondokana na hilo tatizo. Na pia unaweza kunicheki kwenye Instagram yangu kama RKK2021. Kama una jambo nitakushauri hapo. Unaweza kupitilia kwenye maendeleo, kuangalia kwenye mitandao ya YouTube ya Sudi Brown Online au ya AVmediatz, ukaendelea kupata habari mbalimbali za kwa elimu. Bado madarasa ni mengi tunaleta ili watu waweze kuondokana na matatizo yanayowakabili.